Utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa kituo cha mizani hapa Namanga. Baada ya kukagua mradi, lakini pia baada ya kupata maelezo kutoka kwa mhandisi mshauri na meneja wa TANROADS mkoa, lakini pia na baada ya kukagua, kwa kweli lazima nikiri kwamba nimeridhishwa na utekelezaji unavyokwenda. Kwanza gharama, kwa maana ya ubora wa kazi unaonekana unakwenda vizuri, kwa sababu maeneo makubwa ambayo magari yatapita kumewekwa zege, na kwa mujibu wa mhandisi mshauri ananiambia inawezekana kama itakuwa kama walivyojenga inaweza ikachukua miaka 50 kabla ya kuanza kufanya matengenezo. Kwa hiyo hili tunadhani mradi utakwenda vizuri. Lakini swala la pili ni kwamba ni mizani ambayo itakuwa inapima magari yakiwa yanatembea na inapima gari zima. Kwa tutachukua muda mfupi sana katika upimaji, na hii inasaidia sana kwa wafanyabiashara kurahisisha shughuli zao za kibiashara, kwa sababu tutaokoa sana muda. Na swala lingine kama mnavyoona ni kwamba hakujakuwa na changamoto ya malipo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba serikali ya awamu ya sita imeendelea kutekeleza miradi yote ambayo ipo kwenye utekelezaji na fedha zinatoka kwa wakati. Na hii nataka niwahakikishie kwamba litaendelea. Sasa changamoto ambayo nimeipata, kwanza kulikuwa na mradi utakiwa ukamilike mwezi wa 5, lakini kukawa kuna changamoto ya kuongeza baadhi ya kazi kulingana na mazingira yenyewe ya hapa. Kwanza kulitakiwa kujenge uzio fence, kwa sababu kuna wanyama wengi wanapita, kwa hiyo imepeleka muda mbele. Lakini pia ikaonekana ile eneo lazima wafanyakazi wakae hapa ili kuongeza ufanisi, kwa sababu maeneo ni mbali, swala ambalo pia fedha ipo na kazi inaendelea. Na hizi kazi zote, uzio pamoja na makazi, nimeambiwa kwamba yatakamilika mwezi wa 12. Nimesikia changamoto kutoka kwa mhandisi mshauri, mizani iko bandari ya Dar es Salaam ambayo inategemea kuja hapa. Kwa hiyo kama serikali, Wizara ya Ujenzi kusaidiana na TANROADS, tutaongea na wenzetu wa fedha kupitia TRA ili mizani hii ije haraka sana kwa ajili ya kuja kufungwa na kazi zianze. Lakini maagizo kutoka kwangu kwenda kwa meneja wa TANROADS, tumesikia wananchi mbalimbali wakitaka, kwa mfano, magari mengi yanayotoka Tanzania kwenda kupeleka mizigo Kenya yanarudi yakiwa matupu, na wafanyabiashara hasa hao transporters walikuwa wanatamani mizigo wanapokuja na maroli yapite bila kupimwa. Meneja wa TANROADS, naomba unisikilize vizuri. Tukiruhusu magari yasiyo na mizigo kutoka wakishapeleka mizigo Kenya yakapita bila kupimwa, tutakuwa tumetengeneza tatizo kubwa sana, kwa sababu si wote wafanyabiashara ni waaminifu, lakini pia hata watumishi wetu wanaweza wasiwe waaminifu. Gari likapita lina mzigo, wakasema halina mzigo, na mengine yako ndani ya makontena. Kwa hiyo huwezi ukajua kama ni tupu ama si tupu. Cha msingi ni kuongeza kasi ya kupima, ili kama halina mzigo lipite kwenye mizani, litaonekana halina mzigo na litapita. Lakini tukiruhusu tukasema yaliyotoka upande huu hayana mizigo, hapo si wote wafanyabiashara na si wote wafanyakazi wetu watakuwa ni waaminifu. Hilo naomba lisifanyike. Lazima kuwe na utaratibu wa kitaalamu ambao utaonyesha kwamba lori lote linalotoka Kenya ni tupu na lazima lipimwe. Kwa cha msingi tuongeze tu kasi ya upimaji. Mizani hii haipo kwa ajili ya faini. Sisi mizani tukiwa inapitisha faini, maana tunaamini kwamba barabara zetu ziko kwenye hatari kubwa sana. Kwa sababu kama umetembea kilomita 200 unakwenda Kenya, tunakuja kukuta hapa umezisha mzigo, maanake kilomita hizo za 200 zetu za lami zilikuwa kwenye shida. Tungetamani kila tukipima mizigo iwe imekaa sawa. Kwa hiyo kubwa kwenye mizani ni kulinda barabara zetu, kulinda madaraja yetu.
Kinyume chake ni kwamba tutaingia hasara kubwa sana kutengeneza barabara zetu kila baada ya muda mfupi, na ndio maana sheria imewekwa kali na kubwa. Sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatoa fedha ili miundombinu hii ikae vizuri na ifanye kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hili wafanyakazi wanaosimamia mizani wahakikishe wanakuwa wako makini na hakuna kucompromise. Taratibu zifuatwe, tulinde barabara zetu, tulinde miundombinu yetu. Na kwa kuwa nimepita huku, niombe pia miundombinu yote itakayojengwa kwenye mizani hii iweze kulindwa, kwa sababu gharama yake ni kubwa sana. Tuilinde ili iweze kufanya kazi kwa muda mrefu. Na kwa mkandarasi, kama mlivyoniahidi, tunategemea mwezi wa 12 kazi zote ziwe zimekamilika na mizani hii ianze kufanya kazi. Na sisi tutajitahidi kwamba kila mnapo raise certificate kwa maana ya malipo tuweze kuwalipa, kwa sababu huo ndo mpango ambao tunao ili mizani hii ya kisasa kabisa ianze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mkandarasi, endelea kufuata jinsi ulivyoambiwa kufanya kazi kwa mujibu wa michoro na timiza kazi yako kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo nawashukuru kwa sababu hakuja kuwa na changamoto kubwa za kiujenzi kwa mujibu wa wataalam. Tunawashukuru na muendelee kuhakikisha kwamba ubora unazingatiwa. Asante.